Maji ni uhai, maji ni afya, huku baadhi ya watu wanakwenda mbali zaidi wakisema kuwa maji ni uzima. Siku za karibuni MCL Digital ilitembelea katika kisiwa cha Songosongo kilichojitwalia umaarufu mkubwa baada ya kugundulika kwa gesi asilia na kushuhudia miradi kadhaa ukiwepo wa maji uliomtua ndoo mwanamke. Kisiwa cha Songosongo kilichopo katika wilaya ya Kilwa mkoani Lindi. Awali maji yalikuwa yakipatikana kwa shida, tena umbali mrefu, huku wanawake wakijikuta wakitumia muda mwingi kuchota maji badala ya kushughulika na masuala ya maendeleo.
Ile hali ilikuwa ngumu, ndio maana nikakwambia sasa hivi bwana wewe, bila kukuficha, tumenafuika na yote kwa ajili ya gesi.
Kama una mtu mgonjwa mgonjwa, huwezi kwenda kupata maji kule, kwa sababu lile shimo lile ni refu, alafu limetengezwa ngazi, huwezi ukaingia.
Tabu ya maji kwenda tu kwa miguu umbali wa hapa na pale kwenye shimo lenyewe, lakini maji wakati wote hakuna maji ya kulinda sisi.
Tulikuwa tunatembea umbali mrefu. Pili, maji tulikokuwa tunayatoa kule, yani mpaka kuyafikisha juu ni tatizo kubwa. Tulikuwa tunapata shida, lazima tuingie shimoni.
Mara tu baada ya kuwasili kwa kampuni ya Pan Africa pamoja na TPDC, tumaini jipya limeibuka baada ya maji kuanza kupatikana katika vitongoji. Kiasi cha maji lita 90,000 hupatikana katika kisiwa hicho kwa siku. Kati ya kiwango hicho, kampuni ya Pan Africa hutoa lita 30,000 na kusambaza maji hayo katika vitongoji vyote, huku TPDC wakitoa lita 60,000 zilizo katika eneo moja kwenye matanki.
Hawa pani ndo maji ambayo tunatumia, yani hata kama ukiwa hali yako ya chini unaweza kuyatumia, lakini haya maji ya TPDC yako mbali na wananchi kwa sababu yako kituo kimoja tu. Ni lazima kama unayahitaji uyafikie pale yalipo.
Ni sasa hivi tunakoga, tunafua, kila kitu tunafanyia kwa ajili ya maji yako karibu. Songosongo sasa hivi kwa kiufupi au kwa kiurefu, tuna upendo hasa wa maji.
Maji sisi tumepata na mradi huo uliotuletea maji ya Pan Africa tunatumia vizuri, lakini bado maji yangali na kero. Maji haya ni madogo, hayatutoshelezi mahitaji yetu. Yaani tunapata wastani tu, hayatutoshelezi hata kidogo yale maji.
Na maji tunatozana, natozwa dumu senti 20, shilingi 100 napata dumu 5. Ule kama mradi, baadaye ikija ikaribika koki uweze kuchukua pesa pale kununua.
Mpaka sasa kijiji cha Songosongo kimeshapokea shilingi milioni 74 kama ushuru wa asilimia 20, ambapo awamu ya kwanza kilipata shilingi milioni 26, awamu ya pili milioni 23 na awamu ya tatu milioni 25.
Songosongo ni kisiwa. Hicho kisiwa kina kijiji kimoja, na kijiji kimoja hicho ni kata. Kwa hiyo hii pesa inapokwenda ina maana inahudumia kijiji na ina maana kwamba inahudumia kata, kwa sababu ni kijiji kimoja na ni kata. Kwa hiyo mnapopeleka milioni hizo, kwa maana ya asilimia 20 ya mapato yao, wao wanapanga vipaumbele vyao kutokana na mahitaji. Wanaweza kaona kwamba tunahitaji tujenge madarasa kwa sababu ni sehemu ya jamii kutekeleza miradi ya maendeleo. Wanaweza kaamua tujenge nyumba ya mwalimu, wanaweza kaamua tujenge kituo cha afya. Vipaumbele vyao ndivyo wakisha viainisha, hicho kiasi cha fedha wanachokipata wanakielekeza huko. Kwa hiyo huwa wanapata asilimia 20 ya mapato yote